Yesu asifiwe sana. Maisha, tunaposema maisha halisi ya Kipentekoste, maanake yale maisha ambayo wewe Mpentekoste unayetakiwa kuishi. Na unaposema Mpentekoste, Upentekoste ni kanisa lililozaliwa baada ya majuma 50 ya Yesu kupaa mbinguni. Yaani Yesu alipopaa mbinguni aliwaahidi wanafunzi wake kwamba msitoke kwanza Yerusalemu mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba. Na alipopaa akakaa siku 50, Roho Mtakatifu akashuka, ndo kanisa la Kipentekoste likazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo tunaposema maisha halisi ya Kipentekoste, siwezi nikawa nimekosea nikisema maisha halisi ya kanisa la Mungu. Maana ndio kanisa lililozaliwa baada ya siku 50 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Roho akashuka akalijaza lile kanisa nguvu, likazaliwa kanisa lililojaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakaanza kushuhudia pasipo kuona aibu, wakaanza kuishi maisha sawa sawa na Yesu alivyotaka waishi. Wakaonyesha ile sura ya Kristo ndani yao. Na mpaka leo hilo kanisa linatakiwa liwekwe ulimwenguni, maana bado halijachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoona kanisa liko dhaifu dhaifu, si mapenzi ya Mungu kanisa liwe hivi. Unapoona kanisa linaomba kwa namna nyingine, linaomba kupitia viambatanishi, soma agizo ya Mungu, tuombe hivyo. Agizo la Mungu katika mahala pengi kwenye Biblia kwamba ombeni kwa jina langu, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Lakini Yesu anasema Roho mwenyewe akija atawajulisha yote yawapasayo kufanya. Maana yeye hataleta ya kwake, atatoa yaliyo ya kwangu, atawajulisha. Na tunaona kanisa lilipopokea nguvu ya Roho Mtakatifu walianza kushuhudia tangu Yerusalemu mpaka miisho ya dunia. Walishuhudia ushuhuda wa Kristo pasipo aibu yoyote, na lile kanisa lilikuwa likitunza ushuhuda wa Kristo. Kanisa ambalo lilikuwa linatunza ushuhuda wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunaangalia maisha halisi ya Mpentekoste. Nimesema namba 1 ni maisha ya ibada. Mpentekoste yoyote anaishi ibada. Maisha yake yanakuwa ni maisha ya ibada. Anapenda ibada. Ibada ni sehemu ya maisha yake. Maisha ya ibada. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tutaanzia pale. Matendo ya Mitume 6:1 mpaka 8. Maisha ya ibada. Matendo ya Mitume 6:1 mpaka 8 anasema hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahaulika katika huduma ya kila siku. Wale theneshara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Tuseme wote, nitadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Sema kwa nguvu wewe, nitadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Anasema neno hili likapendezwa machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume. Na walipokwisha kuomba wakaweka mikono juu yao. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu, na jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Wakaitii ile imani. Kwa Kwa nini nimesema namba moja ya maisha ya Mpentekoste ni ibada? Angalia hao mitume wapo pamoja na wanafunzi wengine waliomwamini Bwana, na yanatokea manunguniko kwa habari ya kazi za kila siku za ugawaji wa chakula. Lakini angalia mitume hawajiweki kwenye zile nafasi. Wanasema si vema sisi tuache kulihudumia neno la Mungu, tuache maombi, tuanze kuingia kwenye kazi za ugawaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachagua watu walioshuhudiwa kuwa wema, lakini sio wema tu, wenye Roho wa Mungu ndani yao, wenye kujaa Roho wa Mungu ndani yao. Alafu wanawawekea mikono, wanawaingiza kwenye utumishi. Angalia Biblia inavyosema, neno lile likawa jema machoni pa mkutano mzima. Neno gani? Kwamba si vema sisi kuacha kuomba na kulihudumia neno la Mungu. Kwa hiyo maisha halisi ya Mpentekoste ni maombi, ni ibada, ni kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi, ni ibada, yani neno na kazi, sala na kazi. Haya ndio maisha yetu. Hatuna maisha ya kupoteza, hatuna muda wa kukaa tu kusema sasa mimi nimekaa tu. Hatuna huo muda. Angalia kazi wanapewa hawa wanafunzi, na mitume wanasema sisi tutadumu kwenye maombi na kulihudumia neno. Angalia Mungu anachofanya. Anasema jamii yote, mkutano wote, lile neno likawa jema kwao, lakini Mungu akalizidisha lile kanisa, akaliongeza lile kanisa, alafu imani yao ikaheshimiwa. Watu wa imani zingine, Mafarisayo, wakaiheshimu ile imani. Kwa nini leo imani ya Kipentekoste haiheshimiwi? Sisi wenyewe hatuishi Upentekoste. Hapa anasema imani yao ikazidi kuheshimiwa. Watu wa makanisa mengine, madhehebu mengine wakaiheshimu ile imani. Kwa sababu gani waliheshimu? Walitembea sawasawa na Mungu anavyotaka. Waliishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Walidumu katika agizo la Mungu. Walikaa maisha yale ambayo yaliwapasa kama Wapentekoste wayaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo sisi Wapentekoste tunaposema mimi Mpentekoste, maana yake mimi ni kanisa la Mungu ambaye huwezi ukanitenganisha maisha yangu na Roho Mtakatifu. Ndio maana hata hapa wanachagua watu wa kuwaweka, wanasema walioshuhudiwa kuwa wema na waliojaa Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa Mpentekoste alafu Roho Mtakatifu ukamweka pembeni, lazima utaenda kinyume na Pentekoste. Huwezi ukasema mimi ni Mpentekoste alafu Roho Mtakatifu asishuhudie pamoja na roho yako. Ndio maana ukisoma kitabu kizima cha Matendo ya Mitume, walimfanya Roho Mtakatifu kama sehemu ya maisha, sehemu ya kanisa. Alikuwa ni mwenzao. Kwa hiyo wakijumuika hivi, wanajumuika pamoja na Roho Mtakatifu. Wakikaa ibadani hivi, wanashuhudia pamoja na Roho Mtakatifu. Ndio maana hata uchaguzi mdogo wa kwenye kuwaweka watu kwenye ugawaji, wanasema walioshuhudiwa kuwa wema na waliojaa Roho Mtakatifu. Sasa leo Mpentekoste unakuta kajaa roho chafu. Amejaa roho chafu, hawezi kuishi maisha ya Kipentekoste. Ukijaa roho chafu lazima utapishana na maisha ya Kipentekoste. Kwa sababu tunaposema sisi ni Wapentekoste, maanake tunaoishi kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana hatuna ibada ya ratiba ya liturujia. Wengine saizi wenye ratiba walisharudi nyumbani zamani, ibada ilishaisha zamani, saa 4 ibada wamemaliza. Kwa nini? Ni ratiba kwamba tunaanzia hapa tunamalizia hapa. Ibada ya Kipentekoste, Roho Mtakatifu ndo mwenye nafasi juu ya hiyo ibada. Ukimtoa Roho Mtakatifu, hiyo ibada ni dini sawa na dini zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maisha halisi ya Mpentekoste. Ni maisha ya ibada. Na ibada sio kanisani tu, mahala popote nilipo naishi maisha ya ibada. Nikute ofisini kwangu, nikute kwenye biashara yangu, nikute na safiri, Nikute kijijini, nikute popote, maisha yangu ni ya ibada. Kwa nini ya ibada? Niko pamoja na Roho Mtakatifu. Ndio maana hata kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume lilipoingia kwenye ile ziki, kila mmoja aliteremkia njia yake. Kule kule alikoendelea, alikoenda, kule kule aliishi maisha ya ibada. Ni shuhuda tu zilirudi Yerusalemu. Si kwamba sasa nimetoka Yerusalemu, niko mbali na wenzangu, niko mbali na mitume, niishi maisha ya kwangu. Wewe sio Mpentekoste. Kwa sababu hatuishi Upentekoste kwa sababu tunakutana pamoja. Tunaishi Upentekoste kwa sababu maisha yetu ni yana ushirika na Roho Mtakatifu. Yakikosa ushirika na Roho Mtakatifu, maisha yako sawa sawa na dini zingine zilizokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Angalia mitume anasema sisi tutadumu kuomba, tutadumu kulihudumia neno. Tuchague watu walio wema, walioshuhudiwa kuwa ni wema, waliojaa Roho Mtakatifu. Tuwaweke kwenye hizo nafasi. Alafu mkutano mzima unakubaliana na lile wazo. Kwa nini wanakubaliana? Kwa nini wasiseme, kwa nini nyinyi mitume msijigawe? Petro abaki kwenye kuhudumu neno, wengine nyinyi msimamie haya mambo. Walijua kabisa kwamba jambo letu la kwanza sio ugawaji wa vyakula. Target ya kwanza ya Mpentekoste sio ugawaji wa chakula. Kipaumbele cha kwanza cha Mpentekoste sio kazi. Kipaumbele cha kwanza cha Mpentekoste ufalme wa mbinguni. Ndio maana anasema sisi tutabaki kuomba na kulihudumia neno. Hicho ndio kipaumbele cha kwanza, alafu ndio ifuate mambo mengine. Na hata maandiko ndio yanayotuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine ni uzidisho. Kwanza ufalme wa Mungu. Anasema sisi tunabaki kuomba na kulihudumia neno. Chagueni watu wenye ushuhuda. Kwa nini wenye ushuhuda? Ni watu wa ibada. Huwezi ukawa na ushuhuda mzuri kama umefarakana na kitu kinachoitwa ibada. Unashuhudiwaje kama wewe sio mtu wa ibada? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika ibada ndo tunazungumza na Mungu. Katika ibada ndo Mungu anakukosoa. Ibada ni kama kioo. Unapokaa kwenye ibada, unapokaa mbele za Mungu kwa ibada, ndipo Mungu anaposema na wewe. Hana nafasi ya kusema na wewe ukiwa barabarani. Kwa hiyo ninaposema mimi Mpentekoste, ibada ni sehemu ya maisha yangu. Roho Mtakatifu ni mwenzangu. Yaani mimi na Roho Mtakatifu huwezi kututofautisha. Huna Roho Mtakatifu unapataje mawasiliano na mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna Roho Mtakatifu, mawasiliano na mbinguni unapataje? Kwa sababu mawasiliano na shetani lazima kujaze roho chafu. Ndio maana unakuta mtu anawaza mawazo machafu kwa sababu shetani amemjaza roho zake. Sasa na mimi kadhalika, mawasiliano yangu na Mungu lazima nijazwe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu awe sehemu ya maisha yangu. Ndio tunasema huyu ni Mpentekoste. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako aweze akaleta rozari, aweze akaleta mifuko ya chumvi, anaweza akaleta vitambaa tambaa, aweze akaleta mafuta ya upako. Akiwa ndani yako analeta kalama na vipawa. Hatoi vitu vya ajabu ajabu hivyo vya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu anakuambia nina Roho wa Mungu, kajaa vitambaa, kajaa mastika, kajaa matakataka fulani. Hana Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu haleti vitu vya ulimwengu huu, analeta vipawa. Analeta kalama, anatoa kalama, kalama ambayo Mungu amekuwekea ndani yako inaanza kutenda kazi. Kipawa ambacho Mungu alikiweka ndani yako kinaanza kutenda kazi. So vitu vya dunia hii. Sasa kwa waganga watu wanaenda wanapewa vitu vya dunia hii. Eti na wewe mtu wa mbinguni unagawa vitu vya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako maisha ya ibada ndio maisha ya Kipentekoste. Lazima uwe mtu wa ibada. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 8 mpaka wa 12. Matendo ya Mitume 19 8 mpaka 12. Kwa nini anatembea kwenye matendo? Ndo kanisa lilipoanzia hapo. Ukiacha lile kanisa la jangwani, kanisa la Kristo lilianzia hapo. Matendo 19 mstari wa 8 mpaka wa 12.
Anasema hivi, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walilikaidi, wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana nao watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Mungu akafanya miujiza. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pasipo pepo wachafu wakawatoka. Angalia, haya ni maisha ambayo waliishi baadhi ya Wapentekoste. Huyu ni Paulo. Huyu ni Paulo. Leo tungeweza kusema huyu ni mlokole mwenzetu, Mpentekoste mwenzetu. Ona maisha yake aliyoyaishi. Yuko mbali na Yerusalemu, yuko mbali na mitume, lakini kule kule alikoenda maisha yake ni yale yale ya ibada kila siku. Anakutana na watu, anazungumza nao kwa habari ya ufalme wa Mungu. Anakutana na watu, anahojiana nao kwa habari ya ufalme wa Mungu. Hajali wengine wanatukana, hajali wengine wanakemea ile njia, lakini yeye akawatenga wale walioamini. Alafu akakaa akihojiana nao kila siku kwa muda wa miaka miwili. 39. Nenda tu mbele kidogo hapo. Tulipotoka kusoma, nenda mbele kidogo. 22:39. Anasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakamfuata. Naye alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni, kwa maana ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao karibuni. Samahani, mstari wa 40. Alipofika mahali pale akawaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Akapiga magoti akaomba. Angalia, sisi tunaposema Wapentekoste maana yake ni wanafunzi halisi wa Yesu Kristo. Yesu anaongea na wanafunzi wake, anawapa mkazo wa kuomba. Kwa hiyo kumbe kama mimi siombi, ni rahisi sana shetani kunijaribu. Ndio maana wengi leo mnajaribiwa na shetani. Wengi mnajaribiwa na shetani. Ili shetani asilijaribu kanisa la Kipentekoste, lazima kanisa hilo liwe ni kanisa la maombi. Lazima huyo mtu awe mwombaji. Kama uombe anakupepeta tu. Kama una tabia ya kuomba mpaka ukutane na wenzako ndio uombe, utapepetwa tu. Yaani mpaka uje hapa ndio uombe, atakupepeta tu. Kwa sababu tunashindana na malaika aliyeasi. Shetani alikuwa ni malaika mwasi aliyeasi, hakuwa shetani moja kwa moja. Alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa kiongozi wa mapambio kule mbinguni. Kwa hiyo ni malaika mwenye ufahamu kuliko wa kwako. Ili umshinde lazima uwe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi ya dakika moja huwezi kumshinda shetani. Ndio maana kipimo cha maombi Biblia inatuongoza. Kipimo cha maombi, umeshindwa sana lisali moja. Ndivyo Yesu alivyowaambia wanafunzi, umeshindwa kukesha na mimi. Umeshindwa kukesha na mimi hata kwa saa moja. Kipimo cha Mkristo mlokole, Mpentekoste, maombi yako yamepungua sana lisali moja.
Lakini unatakiwa uanzie hapa, nenda mbele, sio kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikaa kwenye maombi lisali katike, ukiweza nenda matatu. Ndio maana anawasisitiza hapa, anasema ombeni, kesheni mkiomba, msije mkaingia majaribuni. Kwa mtu ambaye haombi ni rahisi sana kujaribiwa. Ndio maana wengi wanataka na hawawezi. Wengi sana wanatamani kuishi maisha yetu tunayoishi sisi, hawawezi. Na hata wewe pengine uko hapo unatamani uishi kama hivi, huwezi. Unaisha kuanguka kwenye majaribu. Kwa nini unaanguka kwenye majaribu? Huombi. Yaani mtu anajitetea eti mimi kwa sababu nimeokoka juzi juzi nitaacha tu. Hii mchungaji, hii nitaacha tu. Huwezi kuacha kama hujajua, huwezi kuacha. Kwa sababu ninapookoka maana yake nayazika maisha ya zamani, ninainuka pamoja na Roho Mtakatifu ndani yangu, ninaishi pamoja na Kristo. Nasemaje mimi mchanga? Wengi wana upentekoste wa kujitetea, bado tu nitaweza tu, kwani bado tu. Wewe utaweza. Ndio maana Yesu alisema mtu akitaka kunifuata na aikane nafsi yake, achukue msalaba wake kila siku na anifuate. Sio kujitetea tetea, unalia lia, tutaweza tu. Kwanza Mkristo wa hivi ni dhaifu, hafai kwenye ufalme wa Mungu. Ukiona Mkristo wa kulialia hafai. Mbona hatuja kuona nitakesha tu bado bado, kwanza wewe hufai. Kwa sababu ninapookoka nazika utu wa kale, nazika matabia ya ajabu ajabu, na anza upya na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwa sehemu ya maisha yangu. Yeye yuko lazi kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ingekuwa ni kujitetea tetea, Paulo asingesema mimi nayaweza mambo yote, asingesema. Kwa sababu yeye ni mmoja ya mitume waliopitia changamoto nyingi sana, lakini anamaliza kwa kukiri ushindi kwamba mambo yote nayaweza. Sasa leo tunao Wapentekoste anataka jitetee tetee, dhaifu dhaifu. Pentekoste dini. Ibada yao ikienda sana saa 6. Ukivuka hapa wananuna. Hapo wetu wanataka kwenda mbingu ambazo wameenda akina Paulo. Labda kama wana mbingu ya kwao ya pale Mlogoro. Mlogoro nako pana mbingu pale. Lakini kama mbingu hii ambayo wameingia hao jamaa ni mbingu ya gharama. Kwa hiyo uwe Mpentekoste wa kulialia na utegemea mbingu. Kwa nini nakwambia hivi? Si kwamba nakutisha, nataka uvae uhalisia wa Kipentekoste. Lengo langu uwe Mpentekoste ambaye hutajutia maisha yako ya wokovu, kwa sababu unapokuwa mhalisia, wokovu ni mtamu kuliko upagani. Kuliko upagani unaoishi huo. Umekuwa mlevi wa filamu, ni upagani. Umekuwa mteja wa mabando. Wenzako wanaweka bando wanapata hela, wewe unaweka bando unaangalia mapicha. Bora kama unaweka ufuatilie mahubiri. Unajiungia bando la mafilamu ya kizungu. Alafu unaitwa Mpentekoste. Mapicha ya ajabu ajabu. Twende pointi ya pili. Nafikiri nitaishia hiyo. Sitaendelea zaidi. Taendelea Jumanne kama Mungu akitufikisha. Kama Yesu hajarudi Jumanne tutaendelea na hili somo. Twende pointi ya pili. Nimesema pointi ya kwanza, lazima huyo maisha halisi ya Mpentekoste lazima awe mtu wa ibada. Jambo la pili, lazima awe na imani. Mpentekoste lazima umwamini Mungu, lazima uwe mtu wa kuamini, imani. Waebrania 11:1 mpaka 8. Kuamini katika mambo yote ya ufalme wa Mungu. Waebrania 11:1 mpaka 8. Waebrania 11:1 mpaka 8. Anasema basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tasoma mwenyewe mpaka mstari wa 8. Tunaposema mimi Nimeokoka, ni Mpentekoste, manake nimemwamini Mungu asiyeonekana. Ninaamini Mungu nisiyemwona, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hata maisha yangu nitaishi kwa kumwamini Mungu, sio mpaka nione. Hayo ndio maisha halisi ya Wapentekoste, waliishi kwa imani. Mababa magoti, najua Mungu yuko hapa, ananisikia ninachoomba, na ninapoondoka ninaamini yote niliyoyaomba Mungu ameyasikia na nimeyapokea, yamekuwa ya kwangu. Ukiishi hivyo, huo ndio Upentekoste. So tuanze kuweka katuni mbele. Nani alimuona Yesu akamfananisha akamchora? Nani alimuona? Hakuna aliyemwona. Kizazi kilichomwona kimepita zamani, sisi hatukumwona, lakini tunaamini yupo. Ndio maana Yesu alisikitika sana baadhi ya wanafunzi wake walipoacha kuamini. Wanaambiwa tumemwona Bwana. Tomaso anasema mimi mpaka nitie mikono yangu kwenye lile kovu ndo nitaamini. Wenzake wanamshuhudia Bwana, tumemwona Bwana. Wanakuja wengine tena tumemwona Bwana. Yeye anasema mpaka niingize hiki kidole kwenye lile kovu walilomchoma mkuki ndio nitaamini. Ndio maana na Yesu alipowatokea tu awaambia Tomaso, njoo leta huo mkono. Bwana, leta mkono. Wewe si mpaka uweke hapa ndio uamini. Akasema wanaheri hao wenzako ambao wameamini bila kuona. Manake maisha ya Kipentekoste tunamwamini Mungu bila kumwona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapo hujawahi kupewa kitu, lakini matendo makuu ya Mungu yanatendeka. Hujawahi kupewa kitu kwamba katumie hiki ndio upone, kapake hiki ndio upone, kaweke hiki kwenye biashara yako ndio biashara yenu. Unapewa neno la Mungu. Ili neno unapoenda nalo, unapoenda kuliishi, matokeo yanatokea. Ndio Pentekoste, sio kupeana vitu. Kadiri tunavyoenda, kanisa halisi linafifia, linakuja kanisa la vitu. Na linakuja kwa nguvu kweli. Ndio wamekamata media, wamekamata channel zote, wamekamata TV, wapo kila mahala, wanakuja kwa nguvu. Kwa hiyo kuna kizazi kinakuja kitaamini Mungu ni wa vitu, lazima ninunue kitu fulani nikatumie ndio Mungu atende. Kanisa halisi alikuwa la kupeana vitu. Upentekoste sio kulishishana vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukija na mavitu ya ajabu ajabu hapa tunachoma. Kishachoma mastika ya manabii wengi. Mmoja tulimvua juzi juzi Japipo. Dude fulani tukiwa watoto tulikuwa tunaliita Japipo. Limeandikwa jina la nabii, limeandikwa Suguye. Wangapi wanalikumbuka lile? Maana kapewa na Suguye. Japipo lile. Wakati sisi tuko wadogo tulikuwa tunaliita Japipo. Sasa unajua maana ya Japipo? Nikikutafsiria utaumia. Lakini tulikuwa tunaliita hivi Japipo. Amevishwa na limeandikwa Suguye. Tukalipiga kiberiti. Kwa nini? Kaaminishwa kwamba ili uponywe mpaka uvishwe hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa mimi sijamgusa, kwa maombi tu kashikwa na nguvu za Mungu. Ti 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 ti. Sasa kama linaponya Japipo, mbona kuponya? Kama linafungua, mbona alikutoa mapepo yalikuwa humo? So hiyo tu tumechoma mastika mengi hapo. Upentekoste sio mpaka nikupe kitu. Upentekoste ni kuamini Mungu yupo pamoja na mimi. Ndio maana Mungu anaitwa Emmanuel, ni Mungu pamoja nasi. Sio mpaka nikupe kimungu fulani, mpaka upewe kadudu fulani. Tena mnapewa kwa gharama kubwa, na wapandishe bei kama vitu vinavyopanda bei. Wateja wa huko vipandishwe bei kweli kweli, muwauzie hata laki laki, maana huwa hawakomi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo lazima uwe na imani. Haya ndio maisha halisi ya Mpentekoste. Imani iwe sehemu ya maisha. Ndio maana hapa kwenye Waibrania 11:1 mpaka 8 utaona ameorodhesha watu waliotembea kwa imani. Utamwona Ibrahimu, utamwona hata mtoto wa Adamu nani?
Mtoto wa Adamu yule aliyetoa sadaka ikakubalika, utamwona hapa. Walitoa kwa imani, Mungu akashuhudia. Hawakumwona Mungu ndo huyu ndo tunamtolea. Walitoa kwa imani. Leo watu wanataka waone Mungu ndo huyu ndo atoe, asipoona atoe. Sasa utamwona wapi? Utamwona wapi? Kwa sababu haonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndo maisha halisi ya Mpentekoste, maisha ya ibada, maisha ya imani. Ibrahimu anamuuliza, Isaka anamuuliza babake, wapi mbuzi wa kondoo wa kafara? Kuni zipo, mafuta yapo, kiberiti kipo, wapi mbuzi? Anamwambia Bwana atajipatia. Ndio maana yule mzee anaitwa baba wa imani, aliamini kabla ya matokeo. Kwa hiyo na sisi ni watoto wake, tumemwamini Yesu tusiyemwona, tumeamini neno lake. Kwa hiyo lazima Mpentekoste enenda kwa imani. Wengi leo hawafurahii wokovu kwa sababu wanataka vitu vya kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka aone. Anataka aone. Sasa ukitaka kuona utachelewa sana. Ukitaka kuona utachelewa sana. Lazima utaenda huko kwenye kuona huko. Lazima utaenda huko kwenye kuona. Nimeahidi kuishia hapo, japo lina vipengele kingine bado. Wangapi wanasema tuendelee? Siwasemee wenzako. Simama kwa miguu yako.